Kwa hiyo unatafuta vile vitu ambavyo unavipenda, unaanza kuvisoma.
Spotlight. Spotlight.
Unaanza kuchukua muda wako kusoma. Amua kusoma. Mimi huwa nalala saa ngapi unajua? Mimi simeweza chuo kikuu. Nafanya mambo yangu lakini bado nasoma. Niambie unalala saa ngapi? Nalala saa 8 usiku. Kuanzia saa 4, sasa wewe sio lazima uige kama mimi. Kuanzia saa 4 mpaka saa 8 nafanya mambo mangapi? Mawili. Nasoma vitabu na kuandika vitabu. Kuna muda wa kusoma vitabu vyangu na muda wa kuandika vitabu vyangu. Lakini nikwambie, baada ya kuandika hivyo vitabu mpaka nikatoa hichi kitabu, kila mtu anasoma anasema, I see, hii akili ulipataje? Lakini hakujua kwamba nimepita kwenye sehemu ambao walipita waandishi wengine. Nikajua vitabu vinaandikwaje, unapangaje mawazo. Lakini kama unafikiri maisha ndo yameishia hapa, sawa. Ila sawa, si umeamua. Ila nakwambia. Sawa. Kuanzia leo amua kusoma vitabu. Amua kufanya nini? Kusoma vitabu. Vitabu vitakusaidia kujua vitu vingi sana. Unajua, ngoja nikwambie, kuna raha kwenye kujua. Kuwa mjuaji ni raha. Kwa sababu akiongea mtu kabla hajamaliza sentensi unajua jibu lake. Wewe usikii raha. Mwalimu kabla hajamaliza swali unajua jibu. Wewe usikii raha. Ukiingia kwenye mtihani baada ya kutoka jasho kwenye mikono, inatoka raha kwenye moyo. Kwa nini? Kwa sababu unajua mimi hakuna physics. Physics bwana ni shai master. Kwani book 2 si nimemaliza yote na nimeelewa. Book 1 si nimemaliza. Sasa mtihani wa form 2 nitashindwaje? Na ninaelewa. Utatetemeka mtihani ukija. Jasho linaanzia wapi? Jasho linaanza wapi unavyowaza? Hivi akitoa ile topic ambayo sijapitia nitakuwaje? Hivi akitoa pale sehemu ambayo akitoa tu machine pale. Jamani pale kwenye load of effort pale mimi sikumbuki kabisa. Unaanza kupata tabu. Unaingia kwenye stress. Hata yale unayojua yanaanza kuevaporate. Tunasema kuevaporate. Yanaanza kufanya nini? Kupotea. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wakati wa kuhakikisha vitabu vilivyo ndani ya maktaba kule haviingii vumbi, viingie jasho la mikono yenu wakati mnasoma. Tunaelewana? Ni wakati ambapo vitabu ambavyo vinakaa kule ofisini walimu wanaviangalia, ni wakati wa kwenda kuviazima na kuvichukua na kuvisoma. Kwa sababu ngoja nikwambie, tabia yoyote inajengwa. Hata kama unajikuta bado wewe hujaweza, ukisoma unalala, chukua. Omba rafiki zako waambie wewe unasomaje. Soma hata kurasa moja kwa siku ya kwanza. Kesho soma ukurasa wa pili. Tabia zote unazoziona duniani zinajengwa. Ndio maana hata mwizi mkubwa alianza kwa mwizi mdogo. Ndio. Hata mtu unayemwona amefika pale, usimuone mtu akafikiri yule amekuwa tajiri mkubwa kuliko wote duniani. Alianza chini. Bill Gates alianza na kompyuta moja. Katengeneza moja, akasumbuana nayo, akasumbuana nayo, akatengeneza ya pili, ya tatu, ya nne, lakini hajakata tamaa, akafika pale. Katengeneza dunia yote, akajaza kompyuta. Lakini alianza na, kwa nini usianze na ukurasa mmoja? Kwa nini usianze na ukurasa mmoja? Ukaenda ukurasa wa pili. Kesho ukaanza kitabu kidogo. Ukamaliza ukahamia kitabu kikubwa. Mimi nakwambia hata mimi nilikuwa sipendi kusoma vitabu. Lakini baada ya kusoma vitabu nimekuwa bookworm. Najitaka bookworm. Nikiona kitabu nasikia hamu ya kusoma. Unanielewa? Yaani nikiona mtu anauza kitabu nataka niulize inauza shilingi ngapi hiyo? Sioni shida kutoa hela kununua kitabu kwa sababu nishapenda kuandika vitabu, kusoma vitabu. Na nimejikuta sasa baada ya kusoma sana nimeanza kuandika vitabu. Tunaelewana? Kwa ndugu zangu, mimi nafanya kampeni kama hiyo sehemu zote nchi hii. Nimeshaanza, nimefanya Morogoro, leo ndo nimefika Dodoma kwa mara ya kwanza. Nashukuru kwa kupata nafasi hii. Lakini naomba niwatie moyo. Hakuna kisichowezekana kwenye maisha. Mtu anasema hakuna kisichowezekana kwa sababu ubongo wake umeishia pale. Nikisema siwezi ni kwa sababu mimi nimeshindwa, sio wewe umeshindwa. Wale wanaosoma kemia wanamfahamu jamaa anaitwa Dalton. Ametoa kitu kinachoitwa Dalton Atomic Theory. Mnaijua eh? Anasema matter is made up of small indivisible particles called atom. Sasa nikwambie, amesema small indivisible, maana yake cannot be divided. Huwezi kugawa nini? Atom. Kumbe yeye alivyo conclude, hakujua kwamba kuna watu wakina Einstein watakuja na akili ya tofauti, hakujua kwamba wakina Planck watakuja na akili ya tofauti, hakujua kwamba wakina Schrödinger watakuja na akili tofauti. Walipofika wakaivunja vunja ile atom ambao Dalton aliconclude kwamba matter is made up of small indivisible particle. Wakamgaia ile matter, ile atom, wakapata nini?
Electron, neutron, proton na big amount of energy. Je, Dalton alisema hawezi. Je, Einstein ameshindwa? Baba yako amesema siwezi kuwa tajiri, na wewe umeshindwa? Ndugu yako alisema alimaliza form 4 alipata 0. Kwani lazima na wewe ufeli? Wamesema shule hii haijawahi kupata mtu physics A. Kwani ni wewe? Hawakwambia hakuna mtu aliyewahi kwenda special school kutoka kwenye shule hii. Kwani lazima iwe wewe? Kwani yeye akishindwa lazima ushindwe? Wanasemaga kwani aweze ana nini na sisi tushindwe tuna nini? Eti eh? Kwani wao waweze tuna nini na sisi tushindwe kuna? Sio mazingira uliopo. Useme nimetoka kwenye shule, sijui nimetoka kwenye mazingira magumu. Nimesoma kwenye shule gani inaitwa Saint Kayumba. Hapana, kuna watu wamesoma Saint Kayumba wakaenda special school. Na kwa taarifa yako, watu ambao wamefanya vitu vikubwa duniani hawajatoka kwenye mazingira mazuri. Nani anakubaliana na mimi? Obama kwani amezaliwa kwenye mazingira mazuri? Story yake kwanza haieleweki. Mara amezaliwa na Mkenya, sio amefanyeje, wameachana mama yake, wameenda wapi, amekosa cha kusomeshwa, sio amefanyeje. Lakini sasa hivi anaongoza taifa kubwa kuliko yote Marekani. Sio mnanielewa? Lakini unaambiwa kuna mtu, watu wengi tu ameambiwa haiwezekani kufanya. Watu kibao. Aliyetengeneza bulb anaitwa Thomas Edison. Amejaribu kama mara 100 akasema huyu jamaa anapoteza muda hii. Hawezi, hicho hakiwezi kuwaka hicho. Lakini akajitahidi akajitahidi akaweza. We ni nini usichokiweza? Kwa taarifa yako, pale ambapo ufahamu wako unafika ndio mwisho wa mambo yako. Lakini kama ungepanua ufahamu wako kidogo tu, ungeweza kufanya mambo makubwa zaidi ya hayo unayo yafanya. Kama ungeamua tu kuongeza kwa kusoma kidogo tu, ukajua kwamba haya yanawezekana, akili yako ingekuwa sio kama hii tunayoiona leo. Kwa hiyo amua kuwa msaada kwenye taifa hili kwa kuamua kusoma. Nawaambiaga leaders must be readers. Kama tukitaka kuwa viongozi lazima tusome, kwa sababu kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. Lazima anayeongoza mwenzake awe anajua kitu kwenye hilo eneo analomuongoza mwenzake. Kwa hiyo mimi nawaachia hili kuanzia leo. Mfuate mwalimu kama una kitabu. Chukua kitabu kimoja, anza kukisoma. Mimi nakwambia utagundua kuna siri kubwa kwenye kusoma vitabu. Hiyo siri nimeiona, nimeapply kwenye maisha yangu na nimeona matokeo yake. Nimeweza kufanya mambo mengi kwa sababu nilikuwa nasoma vitabu. Lakini na wewe ukianza ukafanikisha, maisha yako yatabadilika. Nashukuru kwa kunisikiliza na natakia wakati mzuri.